Hey. Jameni, Mungu wangu, Mungu wangu, kwani umeniwacha? Kwani nilikukosea wapi? Umeniwacha Mungu wangu. Naomba kila siku wangu hakukosi watu ambao wananiombea, ambao tunaomba pamoja. Mungu wangu, kwani ni nini nilikukosea? Leo hii jameni, Badmalo, Badmalo, Badmalo jameni, haijafikia hapa, haijafikia hapa jameni. Badmalo, unataka kuniua jameni? Mimi mama yako nilikuzaa, yaani nilikubeba nikakuzaa nikakulea. Leo hii Badmalo unataka kunimaliza. Kini Shaniz, Shaniz, kumbe hiyo muda yote Badmalo ulikuwa umeficha necklace ambayo ulipatiwa na Shaniz. Shaniz alikupagawisha akakupatia necklace, umekuwa ukiificha. Juzi juzi tu Badmalo, juzi ulikuwa unataka kujiua, isipokuwa ni vile tu Mungu alinituma nikuje nikuangalie vile unavyoendelea. Nilipata tu ulikuwa unataka kujitia kitanzi, nikaingilia na nikakuchukua, nikasema hautabaki pale. Saa hivi ndio ninajua unakula nini, unalala wapi, unakaa vipi, yaani mambo yako yote ni mimi nakufanyia kama mama yako. Kwa kweli sihitaji asanti, mimi ni mama yako na nitafanya chochote chochote kile unataka kusudi uweze kuinuka. Wewe ndio mtoto wa kesho. Mimi ninafanya yangu kama mzazi. Nina machungu sana Badi, Steve, mahali huko nina machungu sana. Siwezi kuwa nateseka hivi vyote alafu baadaye Badi unataka kunitoa uhai. Hey, Badi, ni nini imekuingia? Kwa nini hukuniambia uko na necklace? Mbona hukuniambia uko na necklace umeficha? Ndio maana saa zote unavaa nguo ambazo zimekushika mpaka hapa, nashindwa ni nini? Kumbe umevalia necklace, necklace ambayo iko na ushetani ndani yake. Badi, nilikuitisha tu roho safi unipatie hiyo necklace. Sitashindwa na kukununulia necklace, siwezi shindwa, lakini tulikosania hii necklace kwa kuwa nilisema nitaichoma. Kwa kweli kama ndio inafanya mambo yako ikose kuendelea, kwa nini mimi kama mama nisiichome? Kwa nini nisiitupe? Ole wangu Badmalo, hutaki. Ilifika tu mahali ukainuka, ukanitusi, ukaniekelea maneno, ukatumia ile necklace, ukaja ukaninyonga. Hata isipokuwa ni Brighton, mimi nisingekuwa. Jameni, Mungu wangu, kwani nilikosea wapi? Kuomba ninaomba, kupiga magoti ninapiga, jameni, kwani nilikosea nani? Jameni, Mungu wangu, kuja. Hey. Hey. Hey.
Ukizaa ni shida, usipozaa pia ni shida. Sasa tunaelekea wapi? Hey, Mungu wangu, ninakuita. Mimi nimechoka na hii dunia, nimechoka, nasikia nimechoka choka. Steve mwanangu, ukae ukijua mahali uko, niko na machungu chungu mzima. Siwezi kuwa nilikubeba nikakuzaa nikakulea. Yale umepitia tumepitia pamoja Steve. Umedhulumiwa, nimesimama na wewe, sijawahi kuachilia Steve, sijawahi mpaka sasa. Yale tunapitia, yale wewe mwenyewe uliyaleta kutokana na huyo Shanice, napambana nayo, ninalia sai juu yako, yale ninapitia ni juu yako. Baba yako Steve hataki kuniona, hataki kuniona. Shida ni huyu Shanice. Nilijaribu hata kukuongelesha kuhusu Shanice, ukaona naingilia maisha yako. Nikasema well and good, pambana na hali yako. Sasa ndio haya. Steve, sio vizuri kutosikiza mzazi. Steve, sio vizuri kutosikiza mzazi. Msikize tu hata mara moja. Mzazi hawezi akakutupa. Mzazi atakuelekeza na ule mwelekeo unaofaa. Steve, please, mahali uko, kubali tu yale ambayo ninajaribu kukuambia. Mimi hata kama utanifanyia nini Steve, sitokuacha. Mimi hata kama utajaribu kuninyonga mara ngapi, sitokuacha. Mimi mwenyewe ndio nilikuleta kwa hii dunia nikiongozwa na huyu Mungu wangu. Sikujua yale atakayokupata, sikujua. Na kwa sababu inaitwa life, tunapambana nayo vile ilivyo. Wewe mwenyewe Steve, ukitaka kuchange utachange. Ukubali hii nini ichomwe ama ifanyiwe vile itafanyiwa. Mungu wangu, hiyo chain iondolewe karibu na wewe. Na hata sijui ni mangapi Steve umeficha. Ninaona ni kama kuna mambo mengine fiche uko nayo. Najua kuna mambo umeficha bado. Kama hii ni necklace ulificha tangu utoke Qatar na sijawahi kujua, nilijua jana. Mungu wangu, ni Mungu tu alisaidia mpaka nimekuja kujua, na ninajua nitajua mengine. Naongozwa na Roho Mtakatifu, na hata wale ambao wananitazama, advices zao zimekuwa za muhimu sana kwangu, zimekuwa za muhimu sana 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 kwangu, zimenisaidia. Wengi wenu wamenipatia advice ya kufuata na nimejaribu kufuata na nimeona mwelekeo ni mzuri. Mimi mwenyewe kule nilikuwa naelekea, mtu ni mtu tu, anatumia damu na maji. Kuna wakati nilikuwa nimefikiria nitoke niende kwa waganga kwa sababu ya kuchoka na maisha, nikidhania labda huko kwa waganga ndiko kuna Nitapata amani, nitapata familia yangu itarudi vizuri. Lakini hakuna hata mmoja kwenye comment nilipata akiniambia niende kwa, isipokuwa tu mmoja ndiye aliniambia niende kwa waganga. Kwenye comment zenu kuna yule aliniambia niingie huko kwa waganga, lakini nilikuja nikafunguka macho nikaona wacha tu nimtegemee huyu Mungu. Hata kama nitaingia kanisa gani, kanisa ambayo itakuwa karibu na mimi, sitataka kujua, bora wanamuomba Mwenyezi Mungu. Jana nilijikuta nimeingia kwa kanisa, sikutaka kujua ni kanisa gani, lakini nilijikuta tu nimeingia. Ndio nilikuja kufahamu niliingia kwenye Catholic na nikatoka na maji ya baraka. Maji ambayo nilikuwa nayo nilipata ni maji ya baraka niliwekewa. Na bado hata jana nilikuwa nimeibeba, nilikuwa nayo kwenye bag. Bahati mzuri Brighton naye alikuwa ameshughulika. Brighton alikuwa ameshughulika, akaenda akatafuta pia anointed water. So yangu ilikaa tu kwenye bag kwa sababu niliambiwa nisiwe na iacha. Brighton alitusaidia. Alitusaidia pakubwa. Mungu wangu na azidi kumuenemesha. Singetaka yale ninapitia mwingine apitie. Ni machungu. Mtu anapitia machungu. Unakula chakula haiendi kwa mwili. Haupiki, haufanyi nini, unakaa tu. Lakini Mungu wangu na maombi yenu ninawashukuru sana kwa kuwa mnakuwa mnanishikilia sana. Mnanishikilia. Hata baba Steve akinikata, najua tu siku moja tutaunganika tena. Nguvu za Shanice zitapata kuisha. Mimi niko na hiyo imani. Kwa sasa ninajifahamu na ninasimama kabisa. Nitasimama kama mama, nitapigania Steve hata kama atanitoa uhai, atanitoa uhai nikipigania haki yake. Yes,